Taarifa zinaenea kwamba huenda akawa ni miongoni mwa watu sasa ambao wako kwenye rada za Mamelodi Sundowns. Utazungumzia kiwango chake kwenye mchezo husika, lakini utaeleza kile unachokifahamu kuhusiana na Stephane Aziz Ki ndani ya Mamelodi Sundowns.
Nikuibie siri, msimu uliopita na klabu African Dar es Salaam, Aziz Ki watu walimlaumu ona hamna kitu. Aziz Ki kaenda kuibukia ugenini, akitoka akifanywa sabu, akiingia kipindi cha pili, Mayele anamdondoshea mali, anaipiga volley na kwenda kunyavu.
Kabisa. Volley.
Yanga anakwenda finali au anakwenda hatua za juu. Mechi ya Dar es Salaam juzi aliperform, lakini kana kama alikuwa na majeraha madogo ambayo alimuondolea umakini wakati mwingine. Lakini mechi ya jana amedhihirisha yeye ni top class kwa klabu ya Yanga, top class kwa ligi kuu. Huyu ni mfungaji bora mpaka sasa, anaongoza kinara pale. Huyu ni mchezaji ambaye amechangia magoli mengi pamoja na yao kwenye klabu Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ni mchezaji ambaye yuko kwenye pepo yake kwa sasa. Stephane Aziz Ki sikujua, nahisi Pacome akiwepo anamzibia namna, yani hizi dakika 180 kama Stephane Aziz Ki atasajiliwa na klabu yoyote kutoka Yanga, dakika hizi 180 itakuwa ni interview yake ya mwisho kabisa.
Anamshana. Zimemdescribe.
Hayupo kocha barani Afrika kwa kiwango alichokichoa kwenye michezo hii miwili alafu awe na shaka na uwezo wake. Kutokuwepo kwa Pacome kumemuongezea thamani sana uwanjani, utulivu, umeona yuko huru sana, ana enjoy, anacheka, anajaribu vitu, hata kama anakosea anajaribu. Hana kile kiwingu cha Pacome. Nafikiri hiyo ni nafasi moja, lakini kwa mechi ya Afrika Kusini inatosha kusema ni star kabisa wa klabu Yanga kwa dakika zile 90. Star kabisa. Na kama Yanga angepita, nafikiri man of the match ingekuwa ni yeye. Umeona uthubutu wa ile nafasi katika mazingira ya mabeki wale watatu, unapewa pasi, una chop mwenyewe, unaweka mwenyewe.
Naweka mali.
Vile ni viwango vya daraja ya kina Lionel Messi kwa dunia, tunaona anafanya mara wiki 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 kwa wiki, lakini ikafanya. Maana yake uwezo kuchukua yale maamuzi yale, tafasiri hata kama hujafunga, mwalimu anapenda, maana yake anajua wewe ndani ya kichwa chako uko smart. Si ndio? Unafikiri vizuri, unafikiri haraka na unaweza kuamua. Ile tu inajitosheleza kama ni mchezaji daraja gani. Kwa hiyo na kwa tetesi tunazosikia tayari kocha wa Mamelodi amesha mpoint hadi kwa uongozi wao kwa mazungumzo tunayosikia. Na tayari aliongea naye mwenyewe kwa mdomo wake wa Dar es Salaam. Na kwenye presi ya Dar es Salaam alimtaja pia wakati anazungumza pale Benjamin Mkapa, akasema kuna Stephane Aziz Ki, tunajua mchezaji bora, ametoka kwenye AFCON, amefanya vizuri, si ndio?
Yeah.
Na jana tena Afrika Kusini mwalimu kazurura kazurura, ni kama alikuwa anamtafuta. Akafika sehemu kajificha kakaa chini, lakini akamuinua Stephane Aziz Ki. Alikuwa anaona kama aibu hivi, alikuwa anaona kama labda akamuinua na akamkumbatia na akatumia sekunde kadhaa kuzungumza naye. Na ambako tukio lilitokea, tunaona Musa Ndoo, kocha msaidizi wa klabu Yanga, akaja ikamkwaza, tumefungwa, unatuzodoa sasa nini, tuache, unajua zile.
Kamkwaza kidogo.
Lakini inaonekana mazungumzo yale ni kama alikuwa anaomba uongozi wa Mamelodi, ni huyu nahitaji huyu.
Huyu.
Na ukitizama Mamelodi ilivyocheza unaona Aziz Ki anakwenda kuongeza kitu. Kuna wakati naanza kumuelewa Ally Kamwe anasema kuna wachezaji 7 wa Yanga, my brother, tulizodoa kwenye engo ya kwamba huyu Mtanzania mwenzetu anaongea vitu gani, yani wachezaji 7 kwenye Mamelodi.
Wanaingia.
Lakini kwa hizi dakika 180 leo hii kocha mkuu wa Mamelodi akiambiwa apange wachezaji wake, yani apange mseto, yeye ambiwe, so mimi niambiwe, aambiwe leo Bokwena tupangie goalkeeper mpaka namba 11 kikosi cha mseto. Amini ninachokwambia, sitashangaa kuona wachezaji watano wa kikosi cha Yanga wakiwa kwenye hicho kikosi. Kwa according to performance, kwa dakika 180, achana na majina waliovaa kwenye jezi zao, achana na mishahara na thamani zao kwenye kikosi, achana na wanacheza sio AFCON, sio kombe la dunia, achana ametoka sio Brazil, Uruguay, sio wapi, lakini nakwambia kwa dakika 180 Yanga inaweza kutoa wachezaji watano kwenye kikosi cha mjumuisho au hadi 7 alosema Ally Kamwe, kutokana na takwimu tu. Hakika nataka mimi naye tuulizane. Nitajie nje ya golikipa wa Mamelodi ni mchezaji gani alikuwa na takwimu za kutisha wa Mamelodi? Unamtaja Mudau namba 2, lakini pia sio kwenye ubora ambao ulimpa MVP wa ligi ya South Africa, sio kwenye ubora ambao tulimuona kwenye AFCON. Tunakubaliana kama huonekani bora kwa dakika 180, kuna mtu akufanya usionekane bora, si ndivyo?
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo maana yake tafasiri Yanga walikuwa bora kimajukumu na wanasema kwa nafasi na majukumu. Kwa hiyo mimi kama na leo napata nafasi mimi nitoe wachezaji 11 kwenye hii mechi mbili, nitakwambia wachezaji wa Yanga wataingia wasiopungua watano, wasiopungua. Kwenye midfield kwangu mimi Mudathiri na Mkude utabaki vile vile, kwa sababu ndio amempa tabu Mamelodi. Haina haja kumuingiza mtu kwa sababu ana jina gani, si ndio? Kwangu mimi goalkeeper wa Mamelodi the best, lakini pia amekutana na challenge ya goalkeeper bora wa Tanzania. Nikisema goalkeeper bora maanisha Djigui Diarra ndo top goalkeeper kwa ligi yetu kwa miaka miwili mfululizo, na anastahili sana.
Sawa. Young Africans wanapaswa kuchukua nini kutoka hapa kwenda mbele? Tumeona kwenye ngao ya jamii dhidi ya Simba SC walipoteza kwa mikwaju ya penalty.
Yes.
Lakini kulikuwa na ukakasi mkubwa wa namna zile penalty zilivyopigwa na kuchezwa na vitu kama hivyo, lakini kwa mara nyingine tena wanaondoshwa kwenye hatua hii kubwa kabisa ya robo finali kwa penalty. Kuna kitu Young Africans wanapaswa kujifunza kwenye eneo hili?
Naogopa kusema lakini ngoja niseme. Nahisi Miguel Gamondi alisahau mazoezi ya nafikiri na hofu au alifanya kidogo.
Maandalizi, okay.
Ama watano wa kupiga penalti hawakuwepo kwenye timu yake. Inamaanisha labda akutegemea Pacome angepiga, labda daktari angepiga, umeelewa? Labda yao angepiga, si umeelewa? Na wasiwasi kama walitrain vizuri eneo la mazoezi na wasiwasi sana. Mimi nilipata wasiwasi kwanza kumuona Aziz Ki anaanza penalti ya kwanza. Nilitegemea ni superstar wakati timu inahitaji sasa kumaliza penalti, yeye ndo aje afunge hesabu. Nilijiuliza pia kuona Augustine Okra anakwenda kupiga penalti. Nilijiuliza sana ni mzuri kwenye ile eneo ama aliandaliwa ama ni ile uzoefu na utayari. Kwa na wasiwasi kama Miguel Gamondi hakulisahau eneo basi hakufanya vya kutosha mazoezini.
Okay.
Na kama alifanya vya kutosha basi ni pressure ya mechi, pressure ya mazingira ya mechi, pressure pia ya hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza barani Afrika, alafu mmemkamata mwenyeji vizuri. Kwa wakati mwingine ile inawezekana ikaleta shida, kwa sababu angalia penalty ilipigwa na Baka, unajiuliza alitaka nini? Kwa sababu unajua unavyokosa pia unajiuliza unataka nini. Alivyokosa Steven Aziz Ki unajua alitaka nini? Alitaka kupiga eneo la mbali kule. Lakini Baka alitaka nini? Si ndio? Kwa na wasiwasi hiyo, lakini Dickson Job sikuamini ni huyu ndio mchezaji pekee ambaye niliamini angepiga penalty na angepata penalty. Yaani nilikuwa na Dickson Job hapo akasema huyu sina shida, huyu kuanzia timu chini ya miaka 17 huko si Morokidi huko, yani nilikuwa naamini lile eneo kama beki wengi kwa lile eneo huwaga smart.
Basic nzuri, yes.
Kwa hiyo nafikiri cha kuzingatia waboreshe eneo la kupiga penalty. Lakini pili, cha kuzingatia zaidi ni kupata mtu wa saikolojia. Hii tunalizungumza mara ya pili kwako. Unajua bado Simba, Yanga na mpira wa Tanzania kwa ujumla hatujachukua hii department kwa serious. Mamelodi unaona wanakwenda kwenye moment fulani, hala kocha aongei, wanakuja kuongea watu wengine kabisa, sababu ndio eneo lao hilo, sielewa.
Kabisa. Yeah.
Yeye anakuja kutia tu ndimu pale mwisho. Nafikiri vilabu vyetu vyote hasa hivi vikubwa, Simba, Yanga, Azam, Singida, ambavyo vina uwezo wa kiuchumi, vitazame kwa jicho jipya hizi idara za saikolojia. Kuna wakati inabidi umwambie mtu kitu, umuondolee hofu na wasiwasi, atulie kabisa. Yule Williams unamwona kipa aliandaliwa, hana hata pressure, unaelewa kipa huyu kaandaliwa, yani huyu hajaja tu bahati mbaya. Unamwona Diarra hana wasiwasi, unajua kipa yule aliandaliwa. Lakini kuna namna ambavyo inabidi na sisi tuandae wachezaji na timu zetu zikifika kwenye daraja lile. Saikolojia ni muhimu, lakini pia naamini kufanya mazoezi mara nyingi ya kupiga penalty, alafu timu inakuwa na kupiga penalty wake hata 10 wapo yani. Yani hata penalty ya kwanza kuna mtu anajulikanaga ni nani. Yani hiyo wala sio kuuliza. Brazil wamekuwa na hii kitu sana. Yani watano wa penalty wanajulikana.
Wanajulikana.
Wakisha watano wanajulikana, yani wanajulikana. Baada ya sasa zikishakuwa 10 zimeisha ndio yote enda kaamue. Lakini niliona Yanga walikuwa hawajapata wapigaji penalty wao bora ama la kwa kukosa wachezaji wao bora pia. Lakini kwangu mimi si wadai Yanga.
Sawa. Kipi ambacho unadhani ungetamani sana kabla ya kumaliza kuhusiana na Young Africans kukizungumza?
Dahane referee hiyo mchezo kwangu huyu ndo anaweza kuwa man of the match jana. Yaani huyu ndo aliamua mechi iwe vile. Mechi ilikuwa inaanza kushinda dakika 90. Dakika 58 Yanga anapata goli, kwangu mimi ile ni goli. Kwa Dahane miaka 32, raia wa Mauritania, naamini kabla sijamaliza kusema kitu kwenye hii interview napaswa kumsema. Jose Mourinho, kocha wa daraja A duniani, alipata kutusifia bara la Afrika wakati wa mashindano ya AFCON akisema kwa mara ya kwanza duniani ameona haki ya VAR ikifanya kazi Afrika, na akaamini marefari wa Afrika ni wana busara sana, wema sana, na wanafuata sana miiko ya kazi yao.
Yeah, of course.
Aliwapa maua mengi sana, lakini naamini jana kama Mourinho aliangalia ile mechi, kama aliangalia basi yale maua yote yamenyauka.
SPT.
Kama hajaangalia akitumia clip, naomba umtumie Mourinho hichi clip, mtag aone the way ile tukio ambavyo ile naamini atakwenda kucomment. Kama Mourinho ni mtu wa mitandao sana. Naamini waamuzi wetu wa Afrika inabidi waondoe pressure. Mamelodi kuwa timu ya rais wa CAF, pressure kubwa sana mno mno.
Kubwa sana.
Alafu dakika 58 na wewe kama referee ushaona hii Yanga hii Mamelodi hapa atoboi.
Moto.
Yaani akili nikipeleka nyavu, nikipeleka center hii, huyu Mamelodi hapa hatoki tena. Yaani haoni goli lilikuwa linakuja wapi, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi naamini eneo la waamuzi barani Afrika Naamini yule mwamuzi jana teknolojia ikumsaidia, anaweza kwa sababu kujitetea kwamba mimi niliomba teknolojia nisaidie, haijanisaidia kosa langu mimi.
Kabisa.
Hapana. Lakini sisi tumwambie kwa nini kwenda kwenye kibanda kile cha kupiga simu. Kwa kwangu mimi Dahane mwamuzi mkubwa, mwamuzi wa AFCON, mwamuzi katika ile orodha aliyokwenda kwenye shindano la kombe la dunia kutoka barani Afrika alikuwepo. Kwa hiyo naamini alipopewa mechi ya robo finali yenye pressure kama ile, naamini alikuwa amejiandaa kisaikolojia. Kilichotokea inabidi kiangaliwe na kamati ya waamuzi wa mashindano ya Afrika Cup.
Sawa sawa. Tuhamie kwa Simba SC.